Yaani kwamba utangaze sisi klabu yetu ina thamani ya shilingi bilioni 100. Nani kakuuliza?
Hayo ni mafanikio ambayo Yanga ameyapata.
Sasa kama wameyapata mafanikio hiyo yao, mimi siwezi kujaji sana. Kama hiyo thamani ya shilingi bilioni 100 hiyo yao, sisi tuna zaidi ya hiyo, na mbona sisi hatutangazi?
Ah, sio kweli bwana.
Ni kweli sisi tuna zaidi ya hiyo, na ndio maana kila tunachokifanya hawa wanaiga.
Mzee wangu mambo vipi?
Ah, mambo safi kama kawaida.
Kama tumekutana tena bwana.
Sawa sawa. Karibu.
Kwa majina yako kwa faida ya watazamaji.
Mimi naitwa Malota au Kibabu cha Maajabu.
Kibabu cha Maajabu.
Jina langu lile lile halibadiliki.
Karibu sana.
Kama Simba Sports Club haibadiliki.
Tumeshuhudia siku ya Mwananchi Day pamoja na siku ya Simba Day zimeweza kutamatika. Mtazamo wako ni upi kile ambacho utofauti kati ya kile ambacho kimefanyika siku ya Simba Day wao wakitangulia na baadaye siku ya Mwananchi Day?
Utofauti ni kwamba kwanza sisi Simba ndio waanzilishi. Ndio waanzilishi kwa kufanya matamasha kama yale. Tamasha la Simba Day sisi tumebuni miaka mingi, na hao Yanga wameona ni vizuri kuiga kitu kizuri. Siku zote wewe unakuwa ni mtu mwema hasa ukiiga kitu kizuri, usipende kuiga kitu kibaya. Kwa hiyo sisi tumeanzisha ile tamasha na sasa hivi tunaendelea nalo na wenzetu nao wanaiga. Kwa hiyo utofauti kadri miaka inavyokwenda unajionyesha tu. Labda sijui, labda wewe ulikuwa na maana gani kusema kwamba kuna utofauti gani?
Utofauti uliopo unachomaanisha ni kwamba aina ya staili ya uingiaji ambao walikuwa nayo meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmedally ni tofauti kidogo ukilinganisha na miaka ya nyuma ya Simba Day zilizoweza kupita, lakini staili ambayo imewashangaza watu ni staili ya wale ma stage show au madancers ambao waliingia na staili ya kujipaka rangi na kuact kama mazombi. Watu na wadau mbalimbali wa soka wamelitolea uvivu swala hili na kusema kwamba Simba wameingia na vibwengo uwanjani. Ndio maana yangu ya utofauti uliopo kati ya siku ya Simba Day na Mwananchi Day. Hili kwako unalizungumziaje ukiwa kama shabiki wa Simba
Okay. Utofauti ule ni kwamba ule ni ubunifu. Ule ni ubunifu, na hilo neno zombi kwanza sio geni masikioni mwa watu. Ukishasema kwamba zombi, zombi ni nini? Zombi ni kitu ambacho chenye muonekano tofauti na binadamu.
na binadamu?
Kwa hiyo ili mradi umshangaze mtu, basi lazima ufanye kitu cha utofauti kidogo, ili mradi tu kusherehesha. Yaani ule ni mpango kazi wa kusherehesha Simba Day. Umeona? Na kila siku kukicha, kila mtu anabuni kitu chake ili mradi kunogesha kunogesha aidha tamasha lake hivi. Sasa kama Simba wamebuni vile na hao timu nyingine wabuni wanavyojua hao, lakini ukijaji kwamba wale kwa nini wameingia vile, wameingia kama mazombi sio na nini, au sio tu, si naweza kusema kwamba huo unakuwa ni ushamba. Unakuwa ni nini? Ni ushamba, kwa sababu usishangae sana vitu ambavyo vipo. Vitu vipo na unaviona kila siku kwenye mafilamu tunaona watu wanajipaka paka makeup, si wewe unashangaa kweli kujipaka makeup? Mtoto wa mjini unashangaa, unakuwa ni ushamba. Hata yule mwanamuziki alisema kwamba huo ni ushamba. Kwa hiyo wamsikilize sana yule, ana maana yake kwamba we usiseme eti Alikamwe ameingia kama zombi. Mwisho wa siku sisi tunaitikia tu huo ni ushamba. Umeona? Ujaji vitu vya msingi, lakini usijaji vitu ambavyo vipo. Ni ujanja ujanja tu wa kunogesha tamasha lako, basi nawe buni unavyojua. Na imani na hata hao wamebuni, wameingia na vibanda banda vyao vya nyasi, sijui manyigu na nini hivyo. Yaani kila mtu anabuni anavyojua.
Yanga waliingia
na vibanda banda vyao, sijui vibanda gani na manyigu mle anang'ata ng'ata watu hivyo, kwani ni ubunifu. Yeah.
Aisee. Mzangu, tukirejea katika tamasha la siku ya Simba Day, baada ya sherehe zote kupita, tulishuhudia mchezo kati ya Simba pamoja na timu ya Gor Mahia. Imekuwa timu ya Simba ikionyesha kiwango kizuri sana siku hiyo ya mchezo huo kwenu ambao mlifanya nyinyi katika siku yenu dhidi ya Gor Mahia. Ni kipi ambacho cha utofauti ulikiona kwa wachezaji wapya ambao mmewasajili ndani ya kikosi cha Simba? Unapata picha ipi katika michezo yako ijayo mara baada ya kucheza siku ya tamasha La Simba Day dhidi ya Gor Mahia?
Okay, utofauti nimeuona mkubwa sababu Simba ile iliyopita na Simba ya sasa kuna utofauti kidogo nimeuona, kwa sababu hata wachezaji jinsi ya uchezaji wao si kama wale waliopita. Yaani wachezaji sasa hivi wametulia. Wametulia, wanacheza mpira unaoonekana, sio wa kukurupuka. Sipendi sana kuwaongelea wenzangu wale timu pinzani, lakini kwa vile sisi ni watani wa jadi, yani ninasubutu nikasema kwamba siwezi kukurupuka kama hao, kwa sababu timu ya wenzetu wale wanakurupuka mbio kikili kikili kikili, jasho lingine kama vile wanalima si shambani si yale.
Mbali na kukurupuka, lakini wamekufunga mara nyingi zaidi.
Ndio maana sasa wamenifunga kwa ajili ya kukurupuka, tulikuwa tujui kwamba hao wanakurupuka. Sasa jinsi ya kukurupuka sisi tuwadhibiti vipi? Ndio maana tumeenda kuchukua wachezaji wenye kudhibiti wachezaji wa namna hiyo wa kukurupuka.
Kukurupuka.
Wewe ukikurupuka mimi najua kwamba nikuzuieje. Hivyo yani.
Mzee wangu, tumeshuhudia tamasha la siku ya Mwananchi Day. Mara baada ya tamasha la Simba Day tumeshuhudia tamasha la Mwananchi Day. Kocha Romain Folz ni kocha mpya ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini Celestine Ecua ni mchezaji mpya ndani ya kikosi cha Young Africans. Ameonyesha kiwango kizuri sana. Kocha Romain Folz na wachezaji wake, unaona nini tarehe 16 utakapokutana nao? Je, unaweza ukatoboa ndani ya kikosi cha kocha Romain Folz wa Yanga?
Kwanza mimi naweza nikasema kwamba namuonea huruma yule kocha wao. Namuonea huruma kwa sababu yani nikimwangalia kama vile anaelekezwa na management pale, sio kwamba kwa uwezo wake kichwani mwake na mfumo aliokuja nao, anaelekezwa kwamba sisi Yanga yetu inatakiwa ichezwe hivi. Sasa ule ukurupukaji ni ule ule wa zamani. Sasa na yeye kwa vile amekalilishwa kwamba Yanga inatakiwa icheze hivi kwa mbio mbio kama hizi, kama wanariadha. Sasa na yeye amekuja hivyo, ndio maana wakaambulia kile kigoli kimoja kwa ajili ya kukurupuka, lakini wangetulia kama tulivyotulia sisi Simba. Sisi tulingapiga hata tano, ila sasa kwa vile ule mchezo ni wa kirafiki tu, tumetunza nguvu zetu, wachezaji wasije kuumia, ndio maana hawajacheza mpira mkubwa sana kiasi kwamba tunaonekana kama vile Simba imecheza mpira mdogo. Hapana, umecheza mpira uliopoa, sio kukurupuka. Unajua mtu akikurupuka mimbio mingi ya ovyo ovyo, unaweza kusema yule anafanya kweli kazi, kumbe sio. Umeona, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, unaona kabisa mtu wanavopasiana. Mpira ni mchezo tu wa nafasi, unaona mpira unakwenda kwenye nafasi zake, umeona. Lakini sasa ile mbio kama zile hapana. Kuhusu hiyo siku ya Simba na Yanga, mimi naona kabisa kwamba nafasi kubwa naipa Simba. Simba atashinda kwa sababu ya mfumo wao sasa hivi wanavyocheza. Kulingana na kocha wetu Fadlu amewatuliza wachezaji. Amewatuliza wachezaji na yani tuseme kwamba kama vile ameongezea tu vitu viwili vitatu, lakini mfumo wake ni ule ule, mchezo wa mpira pasi, sio mpira kukurupuka.
Unahisi ni kipi ambacho kinakupa nguvu ya kusema kwamba siku ya tarehe 16 unaweza ukamfunga mtani?
Nguvu nilokuwa nayo mimi ni kwamba tumechoka, jambo la kwanza. Tumechoka kufungwa na mtani. Alafu vile vile ni ubora wa wachezaji walioletwa hivi sasa. Uwezo wao una utofauti kidogo na wale waliopita, kwa sababu tuna wachezaji wenye uwezo mkubwa. Wenye uwezo mkubwa na tuna wachezaji ambao ni pendekezo la kocha. Kwa hiyo kama una wachezaji pendekezo la kocha, una nafasi kubwa ya kufanya vizuri, tofauti na timu kama umeikutakuta tu ipo ipo kama yeye alivyoikuta ipo ipo.
Mzee wangu, umesema kwamba kocha wa Yanga Romain Folz amekuwa akipewa maelekezo na management ama benchi la fundi ambalo amelikuta kwamba fanya hiki fanya hiki, lakini tusisahau huyu ni kocha mpya ambaye amekuja ndani ya kikosi cha Yanga. Maelekezo anayopewa maybe au labda tunaweza tukasema ni kutokana na aina ya kasi ambayo ilikuwa nayo Yanga na kile ambacho alikiacha kocha Sead Ramovic, kasi ambayo aliacha kocha Sead Ramovic na kule ambapo engineer anataka Yanga ifike, ndio maelekezo mimi nadhani ambayo alikuwa anapewa kocha Romain Folz kwamba tunataka Yanga iwe hivi, mbali na kwamba yeye alikuja na planning zake, lakini amekuta planning mpya nyingine ambayo alikuwa nayo Yanga kutaka kufika. Je, kauli yako ya kusema kwamba anapewa maelekezo hapo inaweza ikawa kweli inachukua nafasi
Kuchukua nafasi nachukua kwa sababu kwanza ushahidi namba moja, muonekano wa kocha.
Kuto kucheka?
Ya, kutokucheka, yani kule ni kutolizishwa na uchezaji.
wa wachezaji wake.
Sio kwamba ndo kocha jinsi alivyo.
Haiwezekani, labda ana matatizo ya bandama, lakini kuto kucheka ni kwa sababu tu ya ile timu hajalizika jinsi inavyocheza, na akifikiria kwamba yeye ameambiwa timu yake icheze kama alivyoikuta. Sasa kila anavyowatazama wachezaji wake wanavyocheza, mbona sio hivi mimi ninavyotaka? Ndio maana unamuona ana hasira hasira. Sijui hapo baadaye labda atakapoanza kuingiza mifumo yake tutaona tabasamu lake, lakini sasa anakasirika kwa sababu ya maelekezo hajayapenda. Wewe chukua hilo, mimi wewe fanya utafiti, utaamini nalokuambia.
Lakini Alikamwe anasema ile ni sura ya kazi na imekuja kufanya kazi, ndio maana sio sura ya kuchekacheka.
Sasa sura ya kazi unajua hata ukiwa na familia yako nyumbani, sawa, eti kwamba eti wewe baba mkali, basi kila ukirudi wewe unanuna tu, yani ucheki kwa sababu baba mkali, unakuwa sio baba mwema. Sometimes unatakiwa una change direction kwamba kidogo unacheka, unakuja unanuna kidogo hivyo, hata wachezaji wanakufurahia, yani ule uwepo wanafurahi uwepo wako. Lakini sio ukiwa mtu wa kununa tu kwa vile umekuja kazini, basi labda uende ukafundishe ngumi, kwa sababu hata ngumi kule vile vile muda mwingine wanacheka. Sasa ukiwa unanuna nuna, mimi na mashaka na bandama lake labda sio zuri.
Mzee wangu, na maswali mawili kwako. Swali la kwanza ni kwamba kwa nini siku ya matamasha haya zinatafutwa timu za, naweza nikasema ni za kawaida, hazitafuti timu zenye changamoto kubwa kama Mamelodi huko na timu zingine ambazo zina changamoto kubwa kwa timu za Simba pamoja na Yanga kwenye matamasha kama haya? Sababu huaga inakuwaga nini zinatafuta timu za kawaida ili kusherehesha ama tu hawataki ile ushindani uwe mkubwa sana kwenye siku ya tamasha?
Hilo swali unaloniuliza, na hata jana nimepigiwa simu na Mwanyiro amenipigia simu na jamaa mmoja aitwa Rashidi Joho Mdaula amenipigia simu kunikejeli kwamba nyinyi timu mmechukua timu ambayo ndogo, ili mradi mwafunge mfurahi, mwafunge goli nyingi. Sisi muona timu tuliochukua ile pale nzito, tumewafunga goli moja. Sasa kwa hilo swali naweza nikalijibu na kujibu wewe pamoja na hao, ni kwamba tukiachilia mbali kwako wewe na wajibu wale walioniuliza kwamba kwa sababu gani tumechukua timu dhaifu ili tuwafunge. Kwani wao walivyotaka sisi tuchukue timu ngumu sana itufunge ili wafurahi kina nani?
Hamna, yani kutokana na kwamba mmesajili wachezaji wenye kiwango kikubwa kwao na wanatarajia mpate timu ambayo inaweza ikaonyesha ubora wa wachezaji ambao nyinyi mmewasajili na kikosi chenu.
Sasa ubora hata kama tukichukua Mamelodi kwenye ligi hatuchezi nao hapa. Ndio maana tumechukua timu ili mradi tucheze tu kama vile friend, yani friend match, wengi wanasema kwamba mechi tu za kirafiki, ili kuandaa wachezaji wasiumie siku ya siku, tukutane pale tuonyeshane mbungi kwamba nani anajua.
Unavyoikataa Mamelodi, lakini unaweza kukutana nayo kwenye mashindano ya Afrika.
Sasa nikikutana nao ndo naye mwenyewe atajua kwamba mimi nani. Lakini sio kwamba nimlete hapa eti nicheze naye yeye aje anikamie nifungwe niharibu tamasha langu kama anavyotaka hao. Mimi naita timu ambayo kwa sasa hivi naweza nikacheza nayo ili mradi tu hata kama wakinifunga zisiwe nyingi, lakini bahati nzuri nimewafunga kulingana na timu yangu ilivyokuwa nzuri, basi na mimi nimefurahi, tamasha langu limekwenda sawa, tofauti na kipindi hicho sijui nani si kati ya doa yule mchezaji ambaye hata jina lake sasa hivi nashindwa kulitaja kwenye tamasha lao, si nani, si kati ya doa, si kanani Kapimba, si nani, mimi simjui kati ya sasa ile issue ndo mimi sikuipenda yeah.
Mzee wangu, kuna swali kidogo hapa ningeomba usaidizi kutoka kwako kwa kunijibu kama mdau wa soka. Meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Alikamwe alisikika katika press ambayo alifanya na waandishi wa habari siku chache kabla ya siku ya tamasha la Mwananchi Day akisema kwamba thamani ya sasa ya timu ya Yanga ni shilingi bilioni 100 na nyinyi Simba ni timu kubwa na Yanga pia ni timu kubwa. Thamani ambayo imefanywa na watafiti na wachambuzi wa takwimu, wataalamu ndani ya kikosi cha Yanga imebaini kwamba thamani ya Yanga ni bilioni 100. Je, thamani yako inaweza ikaizidi Yanga ikiwa bado thamani yako haijatambulika rasmi kwamba ni kiasi gani cha pesa? Je, unahisi kwamba thamani yako inaweza ikawa ni kubwa zaidi kuizidi Yanga?
Kutangaza thamani ya pesa zako kwamba mimi nina pesa nyingi, mimi nina pesa nyingi, tunarudi pale pale kwenye neno langu lile, siishiwi kulitaja, ni ushamba. Hivi mfano mimi hapa nichukue kipaza niende nazunguka mtaani, mmeniona mimi kibabu cha maajabu na milioni 8 ndani, mimi na milioni 8 ndani.
Zinamsaidia nani? Si zangu zile.
Lakini ile ni klabu.
Sasa hata kama hiyo klabu ukisema kwamba wewe una hela nyingi ili iweje yani? Kwa mfano, yani kwamba utangaze sisi klabu yetu ina thamani ya shilingi bilioni 100. Nani kakuuliza?
Hayo ni mafanikio ambayo Yanga ameyapata.
Sasa kama wameyapata mafanikio hiyo yao, mimi siwezi kujaji sana. Kama hiyo thamani ya shilingi bilioni 100 hiyo yao, sisi tuna zaidi ya hiyo, na mbona sisi hatutangazi?
Sio kweli bwana.
Ni kweli sisi tuna zaidi ya hiyo, na ndio maana kila tunachokifanya hawa wanaiga. Sisi tumeamua tujenge uwanja mwanzo tumeanza kule Mo, kama vile unavyoona kitu kipo kule kimeanza. Na sasa hivi Jayrutty nafikiri kwenye wenyewe mmeona tumetangaziwa vile, tumeona na wanakuja na wanaiga. Sasa nashindwa kuelewa kwamba hao na maana gani yani, kwa sababu kila kitu tunachoanza sisi hao wanaiga. Sasa sijajua kwamba hao wanajisifia kwa lipi.
Kuelekea tarehe 16, nini unakiona mara baada ya tamasha lako la siku ya Simba Day kucheza dhidi ya Gor Mahia, wananchi nao kucheza dhidi ya timu ya Bandari? Nyinyi mlitoka 2-2, Yanga wakashinda 1-0. Mtakapokutana tarehe 16, Celestine Ecua amekuwa ni mchezaji mpya ndani ya kikosi cha Yanga akionyesha kiwango kikubwa na kiwango kizuri kabisa. Unafikiri nini utakutana nacho siku ya tarehe 16 utakapokutana na mtani?
Mi kikubwa naweza nikasema kwamba hiyo timu pinzani hasa naizungumzia hao Yanga wasije na matokeo, wasikalili ya kwamba hawa sisi tumezoea kuwafunga. Na ukitaka kumzungumzia mchezaji mmoja mmoja, sijui Ecua sijui na nini, ile pale inaweza ikawa labda siku tu ameamka vizuri kazini, amefanya vizuri kwa ile nafasi aliyopata, kapiga chenga sio watu wangapi, basi pale ndo tumemwona kwamba anajua. Ni kweli anajua, lakini usijigambe sana kwa kuona yule pale tayari kamaliza pale. Hapana, kuna siku mbaya kazini na kuna siku nzuri kazini. Kwa hiyo siku hiyo kazi itakuwepo. Sisi wenyewe hatutokubali kufungwa fungwa tena na huyu mtu.
Kivyovyote vile.
Kivyovyote vile hatukubali, kwa sababu tumeenda kuwachukulia mwarobaini mwingine ambao ndio nilokuelekeza kwamba mwarobaini nilikwenda kuchukua mimi ni kuchukua wachezaji ambao wanaweza kuzuia ukurupukaji wa timu pinzani hususani Yanga.
Sawa. Katika tamasha lako la siku ya Simba Day ambayo mcheza dhidi ya Gor Mahia, ni mchezaji yupi wa kigeni au mzawa au wachezaji waliobaki kusalia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ambaye kiwango chake haukufurahishwa nacho au ulihisi kwamba kiwango chake bado hakiendani na kasi na spidi ambayo mko nayo Wekundu wa Msimbazi Simba?
Okay, swali zuri, lakini naweza nikakujibu kitaalamu ni kwamba ile mechi ilikuwa ni tamasha. Ilikuwa tamasha Simba Day, ina maana wachezaji wote wacheze. Kwa hiyo kama wachezaji wote wacheze, kuna mmoja ataonyesha kiwango, kuna mwingine hataonyesha kiwango, kuna mwingine anajilinda bila mwenyewe kujua. Anaweza labda akaonyesha kiwango kidogo, kumbe kwa ajili tu ya kujilinda. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, ile timu ya Simba niliyoiona siku ile wamenifurahisha, wamecheza vizuri, wanaelewana, na sijui kama uelewanaji ule ndio watakaotumia siku za mbele kwenye uchezaji wao wa ligi. Kwa hiyo siwezi nikakwambia kwamba mchezaji fulani basi ameperform tofauti na mwenzie. Wengi tu wamecheza vizuri mle. Hakuna aliyecheza vibaya isipokuwa kuna kuzidiana. Sasa mimi kama mimi siwezi kumpoint mchezaji fulani kwamba ndo amecheza vizuri zaidi ya mwenzie. Hapana, kwa sababu kila mtu ameona pale. Mimi naweza nikasema mchezaji fulani na mwingine anaweza kusema mchezaji fulani, kwa hiyo kila mtu atamchagua mchezaji wake. Kwa ujumla wamecheza vizuri wote.
Tumeshuhudia wachezaji wengi wakitoka ndani ya klabu ya Simba kuelekea katika klabu ya Young Africans, nikianza na moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanapendwa sana ndani ya kikosi cha Simba, nikimzungumzia Chama pamoja na wachezaji wengine. Tumeshuhudia Zimbwe Junior, anaweza kumuita Shabalala, akitoka ndani ya wekundu wa Msimba Simba akienda Yanga. Kumekuwa na mwendelezo wa wachezaji wengi wakitoka Simba kwenda Yanga wakipoa baadaye, kama mnavyomuona Chama sasa hivi sio yule ambaye alikuwa kwenye form kipindi kile. Je, soka la Zimbwe Junior ama Shabalala, beki kisiki, beki ambaye alikuwa anafanya vizuri zaidi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, unafikiri soka lake unaliona wapi ndani ya kikosi cha Yanga?
Yeye mwenyewe sasa ndo ajitathmini kwamba amekwenda kucheza mpira au amekwenda kumaliza mpira. Ukitaka kucheza mpira wa kimaendeleo kabisa uendelee na hata upate nafasi ya kwenda kucheza nchi za nje, Basi uwe Simba pale. Simba mchezaji ukicheza vizuri, uking'ara ipasavyo, kama timu inakuhitaji ya nje, haraka mno wewe unakwenda. Umeona? Sasa kwenda kule, wamekwenda kwa mihemko tu. Inawezekana labda wameshindwa kuelewana kibiashara pale Simba. Ameona kwamba kiasi kidogo alichoongezewa kule, akaona basi bora achukue. Ni hivi tu, kilichompeleka kule ni maslahi tu ya pesa. Lakini kuhusu kiwango kitakachomkuta kule basi ndio hicho hicho akikubali, kwa sababu akiangalia wenzake walivyokwenda kule sasa hivi wako wapi?